Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kiungo wa Plateau United afunguka na kuja Yanga. Kiungo wa Plateau United afunguka na kuja Yanga. Kauli aliyoitoa kiungo fundi wa Plateau United ya nchini Nigeria ISAH NDALA akisema kwamba amekubali kutua Yanga endapo klabu hiyo itafuata taratibu zote za kumsajili katika dirisha dogo la usajili, inaweza kuleta matumaini makubwa kwa wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga Sports Club. Kiungo huyo ameongeza kwamba tayari ameshafanya mazungumzo na Yanga, anachosubiri ni kukamilisha mambo kadhaa ya kuanzia kuitumikia klabu hiyo ya Yanga Sports Club ambayo inapatikana katika nchi ya Tanzania. Ndala alionekana kuwavutia mashabiki wengi wa soka hapa nchini mara baada ya kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Simba uliofanyika wikendi iliyopita kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar na kumalizika kwa suluhu. Kiungo huyo aliwavuruga vilivyo viungo wa Simba Sports Club wakiongozwa na Jonas Gerard Mkude na kuonekana kulitawala eneo hilo ingawa hakusaidia timu yake kusonga mbele. Akizungumza na Sport Extra moja kwa moja kutoka Nigeria, Ndala alisema, "Nimefanya mazungumzo na Yanga ambao wameonyesha nia ya kunihitaji na kunisajili. Mimi nipo tayari kujiunga na Yanga iwapo watafuata taratibu zote za usajili, kwani mpira ni sehemu ya maisha yangu, na kama wataleta dili zuri basi nitafanya nao kazi." Kwamba kama wakimletea dili zuri basi ataweza kujiunga na Yanga kupitia dirisha dogo la usajili kwa msimu huu wa 2020 2021. Kuhusu mkataba wangu na Plateau United, ni msimu wangu wa mwisho, hivyo wakati uliobakia naruhusiwa kufanya mazungumzo na timu yoyote ile juu ya usajili wangu. Akawa ameulizwa kuhusiana na usajili wake ndani ya timu ya Plateau. Je, mkataba wake umekaaje kama kweli ana nia ya dhati ya kujiunga na Yanga, asije akataka kujiunga na Yanga wakati bado mkataba na timu ya Plateau ukawa ni mkataba labda bado una muda mrefu sana ikaleta shida. So akasema kwamba mkataba wake na timu ya Plateau unaelekea ukingoni, kwa hiyo anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu ya aina yeyote. Tumeona kuna baadhi ya wachezaji ambao bado wana mikataba na timu na ikitokea timu nyingine ikaanza mazungumzo wakati mchezaji huyo bado ana mkataba na timu, kuna faini huwa zinatolewa. Kwa hiyo kwa ISAH NDALA anaruhusiwa kuzungumza na klabu yoyote kwa sababu mkataba wake ungali ukingoni. Watu wanasema ISAH NDALA kama atatua Yanga, basi Yanga watakuwa wamepata mchezaji ambaye ni kiungo fundi kabisa. Nadhani wengi mliona performance ya mchezaji huyo kwenye mchezo wa marudiano kati ya Simba Sports Club lakini pia na Plateau United mara baada ya mchezo wa kwanza Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini pia hata hivyo mchezo wa marudiano, mchezo huu ulimalizika kwa suluhu ambapo Simba waliweza kuitoa timu hiyo kwenye kombe la klabu bingwa hatua za awali mara baada ya ushindi ambao waliupata wakiwa ugenini. Je, unazungumziaje usajili wa ISAH NDALA ndani ya klabu ya Yanga Sports Club? Share maoni yako kwenye pale comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.